Inasema kuwa mwanafunzi. Kuwa mwanafunzi. Kuwa mwanafunzi. Swala la kuwa mwanafunzi si swala dogo. Ni swala endelevu, ni swala kubwa. Swala la kuwa mwanafunzi ni swala endelevu. Ndiyo maana Waswahili wamesema elimu haina mwisho. Unaweza ukaanza kusoma ungali mdogo, lakini pia ukasoma elimu yako au ukajifunza mambo fulani ukiwa mtu mzima. Ukiingia darasani, mzee, mama mwenye mvi anasoma na vijana wadogo. Kadri siku zinavyosonga ndivyo ambavyo watu wamekuwa wakisoma na kupata elimu. Nataka nikwambie rafiki yangu, elimu haina mwisho. Kama Mkristo msafiri anayetamani kuonana na Yesu anapaswa kuwa mwanafunzi kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Mwadventista Msabato unapaswa kuwa mwanafunzi. Unapaswa kuwa mwanafunzi kila wakati, kila siku, kuwa mwanafunzi, kuwa mwanafunzi. Kitabu kile cha Wakolosai ile sura ya kwanza na ile aya ya 7. Kitabu cha Wakolosai ile sura ya kwanza na ile aya ya 7. Fungueni Biblia, kitabu cha Wakolosai.
Kolosai 1.
Neno la Mungu linasema, kama mlivyofundishwa na Epafra
Kama mlivyofundishwa na Epafra
mjoli wetu mpenzi,
mjoli wetu mpenzi,
aliye mhudumu mwaminifu
aliye mhudumu mwaminifu,
wa Kristo kwa ajili yenu.
mhudumu wa Kristo mwaminifu kwa ajili yenu. Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari au aya ya 7. Kama mlivyofundishwa na Epafra mjoli wenu, aliye mhudumu, tena si mhudumu bali mwaminifu wa Kristo kwa ajili yenu. Nikuulize swali hili. Wewe ulifundishwa na nani ulipokuwa unaingia ndani ya kanisa hili? Wewe ulipewa injili na nani? Wewe ambaye haukuwa Mwadventista Msabato, ukapokea injili na hatimaye ukaja ndani ya kanisa hili, unakumbuka mwalimu wako? Niwaulize wale ambao walizaliwa katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato, ni nani ambaye alikufundisha ili ukate shauri la kuamua kutembea pamoja na Kristo? Au nirahisishe swali, wewe ambaye ulizaliwa ndani ya kanisa hili, umekuwa ndani ya kanisa hili, ni lini ulipoanza maisha mapya ya kumfuata Kristo ndani ya kanisa hili? Ni lini ulitoa maisha yako, ulikata shauri? Ni lini? Ni lini? Ni lini uliposema hii ni dini yangu, si dini ya wazazi wangu? Huyu ni Mungu wangu, si Mungu wa wazazi wangu. Unapotambua hilo, ndipo Paulo analiambia kanisa la Kolosai. Nataka nikwambie habari hizi ya kwamba Paulo alikuwa mishonari tena mkubwa, mhubiri mkubwa aliyechaguliwa na Mungu kwenda kuzungumza habari za haki kwa imani, kwenda kuzungumza na watu ambao walikuwa hawana sifa ya kuwa Wayahudi, walikuwa watu wa kawaida, watu wa mataifa. Alipewa agizo na Mungu kwenda kufundisha mafundisho ambayo ndugu zao Wayahudi walikuwa wakisema haiwezekani nyie kupata injili hii kama hamtakubali kuwa Wayahudi. Laiti Mungu angesema kabila la Kisukuma ndiyo lina haki ya kurithi uzima wa milele, ili wewe urithi uzima wa milele ni lazima uwe Msukuma ili uweze kuwa mfuasi wa Yesu. Paulo anatumwa kwa watu wa makabila mengine nje na kabila la Wasukuma. Nenda kawahubiri Waha, nenda kawahubiri Wachaga, nenda kawahubiri Wahaya, ili injili hii ambayo Mungu amesema itahubiriwa ulimwenguni kote, nao pia waipate ili wawe wanafunzi wangu. Paulo anakwenda Efeso kufundisha injili ya Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya wokovu wa kila mmoja wetu. Katika Efeso ni karibu na makanisa au eneo la Kolosai, ni karibu kabisa na eneo la Filipi. Ni miji midogo midogo au vitongoji ambavyo Paulo alikuwa karibu navyo, kama ambavyo leo Katete tuna makambi, watu kutoka maeneo jirani wanakuja kujifunza, watu kutoka Mganza wanakuja kujifunza, watu kutoka sehemu jirani wanakuja kujifunza. Halafu mafundisho yale ambayo wamejifunza wale watu wachache ambao walitoka maeneo mbalimbali, maeneo jirani au miji jirani au vitongoji jirani, hao watu ndio ambao wakaanzisha madarasa katika maeneo madogo madogo, maeneo madogo madogo, wakaanzisha madarasa. Epafra alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuja kusikia mafundisho ya Paulo. Aliposikia mafundisho ya Paulo, Paulo akiwa Efeso, yeye akaenda Kolosai. Kolosai akaanzisha darasa. Darasa hilo likakua, hatimaye likawa kundi. Kundi likakua, likawa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa likaendelea kukua. Epafra akafundisha habari za Kristo, namna ambavyo alifanya makubwa pale msalabani, namna ambavyo imani yake inaweza kujengwa ndani ya mioyo yetu. Paulo baada ya changamoto katika kanisa rafiki zangu, changamoto hazikuanza jana, zilianza miaka mingi sana iliyopita. Usishangae changamoto zinapotokea, hasa changamoto za mafundisho ya uongo. Usichanganyikiwe, hayakuanza leo wala jana, yalianza miaka mingi sana, hata kabla hujazaliwa. Kanisa lililokuwa Epafra akiwa kiongozi wake likavamiwa na mafundisho ya uongo. Ilipovamiwa, mafundisho ya uongo ni mafundisho yote ambayo yanakinzana na imani ya Yesu. Hayo ndiyo mafundisho ya uongo. Kwa hiyo usidhani ni msamiati mkubwa. Fundisho lolote la uongo ni fundisho linalokinzana na neno la Mungu au imani ya Yesu. Baada ya kujua hilo, Epafra ikabidi amwambie mwalimu wake mkuu Paulo, kama ambavyo wainjilisti wanapokutana na changamoto huko wanapaswa kumwambia kiongozi wao, mchungaji pale katika kundi letu, mchungaji, Pale katika kanisa letu tuna changamoto hii, tunaomba uje utusaidie. Ndipo sasa Paulo anaandika waraka kujibu hoja, kuwatia moyo wanafunzi wa kanisa ambayo lipo katika mji wa Kolosai. Anawaambia, rafiki zangu, kumbukeni kama ambavyo mlifundishwa na Epafra ambaye alikuwa ni mjoli wenu. Anasema kwa lugha ya kawaida, kanisa, kumbuka yule aliyekufundisha mwanzo, yule aliyekuja kuwahubiri, yule ambaye aliwaletea injili ya Kristo. Kumbuka, tukumbuke kwamba hiki ambacho kilifundishwa ni kitu cha namna gani. Paulo anatuelekeza kupitia kitabu cha Wakolosai ile sura ya kwanza na ile aya ya kwanza. Anatusisitiza kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia washiriki, pamoja na mafundisho ya uongo yamevamia ndani ya kanisa, sisi washiriki tubaki kuwa wanafunzi. Kwa nini tuwe wanafunzi? Neno mwanafunzi katika Biblia au katika kitabu cha Agano Jipya pamoja na kitabu cha katika Agano Jipya, vitabu vya Injili pamoja na kitabu cha Matendo, neno mwanafunzi limejitokeza mara 260. 260. Na mwanafunzi sio mtu wa kawaida. Rafiki zangu, mwanafunzi sio mtu wa kawaida, bali ni mtu anayesikiliza mwalimu wake pekee. Mwanafunzi sio mtu wa kawaida, bali ni mtu anayesikiliza mwalimu wake pekee. Ni mtu ambaye akili yake ipo kwa mwalimu wake na anajifunza kwa kusikia, kuona na kuishi, kuyaishi mambo ambayo mwalimu wake anayafanya. Wanafunzi ni zaidi ya kuingia darasani. Wanafunzi ni zaidi ya kuingia darasani, bali inamaanisha kuwa mwanafunzi inamaanisha kutoa yote kwa Yesu au kwa mwalimu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Toa yote, mwanafunzi hutoa yote kwa mwalimu wake. Siku zote mwanafunzi humwamini mwalimu wake zaidi zaidi, na kile ambacho anasema ni jambo ambalo mwanafunzi analifuatilia. Kitu ambacho mwalimu amesema kwa mwanafunzi wake anafuatilia, anajali, anazingatia kuliko kawaida. Lakini pia neno ambalo Yesu alisema au alitumia, mjifunze kwangu, katika kitabu kile cha Mathayo 11 na ile aya 29, na katika matokeo, maana yake mjifunze kwangu, maana yake uwe mwanafunzi wangu. Waumini wapya, rafiki zangu, sikia hii. Waumini wapya katika kanisa lolote duniani, si tu katika kanisa la Kolosai, waumini wapya katika kanisa lolote walikuwa katika hatari ya kuacha ukweli wa kufuata walimu wa uongo. Mwanafunzi yoyote mpya, mwanafunzi yoyote mpya au mshiriki yoyote mpya, muumini yoyote mpya ndani ya kanisa ana hatari kubwa ya kukutana na walimu wa uongo na hatimaye Akaacha ukweli ambao ulimfanya aweze kuja ndani ya kanisa hili. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa waumini wapya katika kanisa la Korinto, katika kanisa la Kolosai. Kwa sababu hiyo Paulo anawakumbusha kwamba ni Epafra ndiyo aliwapelekea au aliwapeleka au aliwasogeza kwa Kristo. Licha ya kwamba hapa katikati unaweza kukutana na changamoto yoyote ambayo inaweza kukupelekea kumwacha huyu Kristo. Neno la Mungu asubuhi ya leo linasema, kumbuka, kumbuka aliyekusogeza, aliyekuleta, aliyekuunganisha, aliyekupatia habari za Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Swala la kuwa mwanafunzi, swala la kuwa mwanafunzi si swala dogo. Kitabu kile cha Wakolosai ile sura ya kwanza ile aya 5, Paulo anasema kama au ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno. Kolosai 1:5, juu kidogo ya hapo ambapo tulikuwa tukisoma. Paulo anasema habari za kusikia neno la Kristo zamani. Siku zote, siku zote, nikwambie rafiki yangu siri, siku zote ukweli ndio huwa unatangulia, alafu uongo unafuata. Hakuna uongo bila ukweli. Hakuna uongo bila ukweli. Kwa hiyo ukweli ndio unaanza, alafu watu wanatengeneza uongo. Na uongo ni kinyume cha ukweli. Ukweli ni ukweli, ila uongo ni kinyume cha nini? Kwa hiyo siku zote ili wewe uwe mwongo, unapaswa ujue ukweli ili utengeneze uongo. Kwa hiyo waongo wote wanajua ukweli. Wewe umeiba daftari? Ile unajua umeiba. Lakini umesema uongo kwa sababu umetaka kuwa mwizi. Kwa hiyo uongo huwa ni namba 2. Namba 1 huwa ni ukweli. Paulo anasema kabla ya walimu wa uongo kuja, ukweli, habari za Kristo zilihubiriwa zamani. Zilihubiriwa zamani. Paulo anawakumbusha viongozi wa kiroho kuwa makini na kuwafanya waumini wapya waendelee kuwa wanafunzi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii ni jukumu mojawapo la viongozi wa kiroho. Viongozi kama Epafra, wazee wa makanisa, viongozi wa kanisa, wachungaji, lazima kuwa makini. Lazima kuwa makini na kuwafanya wanafunzi wapya au waumini waendelee kuwa wanafunzi katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana tulikuwa tukijifunza habari za kukua katika Kristo. Tukasema ili uweze kukua siku kwa siku lazima uwe mtu wa kusoma, lazima uwe mwanafunzi. Ni lazima ujilishe, ukubali kula chakula ili uweze kukua. Lazima uwe mtu wa maombi, lazima uwe mtu wa kusoma neno la Bwana, lazima uwe mtu wa kushirikiana, lazima uwe mtu ambaye una mahusiano kamili na huyu Yesu ili uweze kukua siku kwa siku. Ili uweze kuwa mwanafunzi lazima uwe mtu wa kusoma, Hivi unaweza kuwa mwanafunzi afu uendi shule? Ni kitu ambacho hakipo. Ili uwe mwanafunzi lazima uwe unasoma siku kwa siku. Lazima ufanye mazoezi ambayo unapewa na mwalimu wako. Lazima uyaishi maisha ya wanafunzi ili uweze kuwa salama. Nataka nikwambie kazi ambayo Epafra aliifanya ni lazima afundishe, ni lazima awafanye washiriki kwa wanafunzi. Nataka nikwambie siri ya mafanikio ya kanisa linalokuwa ni lazima kanisa lifanywe kuwa wanafunzi. Ndio maana katika habari za kurejea madhabahuni tunaitwa kila mmoja aweze kufanya mazoezi ya kuwa mwanafunzi, ayaishi maisha ya Kristo, awe mtu wa kusoma neno la Bwana, awe mtu wa kuomba, awe mtu wa kushuhudia, awe mtu wa kujali afya yake. Hivyo ndivyo ambavyo hatua za wanafunzi zinaendelea siku kwa siku, siku kwa siku. Nataka nikwambie habari njema, ikiwa utakuwa mwanafunzi wa Kristo, hata kama watu waje na habari za uongo, utawaangalia na kuwatia moyo kwamba viacheni. Hata wale walioanza zamani hawakuweza, hata baadaye hawataweza. Sio tu hapa. Zamani hawakuweza, leo hawajaweza, hata kesho hawataweza. Kwa kanisa hili mnawatia moyo kwamba jamani, viacheni, vinawapotezea muda, msiwashambulie. Mnawatia moyo kwa mnaonyesha upendo, jamani, viacheni hivi jamani, si mnaona vinawatesa nyinyi wenyewe mnateseka, viacheni, hamtafaulu. Kwa nini? Kwa sababu hata ile siku ya mwisho shetani huyu atajaribu kuwadanganya. Sasa wale majemedali sio sisi, kusoma hatujasoma, hela hatuna, tunawadanganya watu. Unajua, ili hata ukiwa mwongo uwe basi na hela, hela hauna, chakula chako ni cha manati, nini tena kingine, unatembelea ndala, Biblia yako imechoka. Ni bora ili uwe mwongo, ni bora hata unajua, hata ukiwa mwongo ni bora uwe unavaa suti, unatembelea halia, una mabodyguard kidogo. Sasa maskini, una nguo, una shati moja, Biblia yako imechoka, kiatu chako ni cha mwaka 70, familia yako ya shida, alafu unakuwa mwongo. Wewe mtu wa namna hiyo inabidi tu ujikabidhi kwa Bwana kwamba Bwana, maisha yangu naweka mikononi mwako, maana ni muda wote unakufa. At least ili wewe mwongo, at least uwashawishi watu, uwajengee watu nyumba. Wewe mwongo, wewe unajengea watu nyumba. Mungu wetu sisi ni Mungu wa utaratibu, unawajengea at least. Sasa kwa kweli hata kama mlinidanganya, ila mmeniacheka nini? Ka nyumba ka kuishi. Sasa maskini mwongo unatia huruma. Utume wetu haupaswi kusimama pale wokovu unapokoma. Rafiki zangu, kazi ya mwanafunzi haiishi pale ambapo unapomaliza masomo yako. Wanafunzi wako hauishi pale ambapo umebatizwa. Wanafunzi wako hauishi pale ambapo umetimiza miaka 10 ndani ya kanisa hili. Wanafunzi wako hauishi pale tu unapozifahamu amri 10 za Mungu. Wanafunzi wako hauishi pale tu ambapo unafahamu habari za Ellen White.
Wanafunzi wako hauishi tu pale ambapo wewe unafahamu kuhubiri, bali wanafunzi wako ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hata pale mbinguni, hata hapa duniani ambapo tutakuwa tunaishi na Yesu, Biblia inasema tutaendelea kujifunza, tutaendelea kujifunza, tutaendelea kujifunza, tutaendelea kuwa wanafunzi mpaka misho, yani mpaka milele, yani maisha yote tutakuwa tunajifunza.
Amina.
Na watangazia habari mbaya wale wanafunzi wavivu, mbinguni hamtaweza.
Hawawezi.
Mbinguni hamtaweza. Wanafunzi wavivu wote mbinguni hamtaweza. Ndio maana Biblia inasema hata wale wavivu mbinguni hawatakwenda. Wavivu katika kusoma, kanisa linasema tusome neno la Bwana angalau sura moja kwa siku, angalau sura moja kwa siku. Wavivu wanashindwa. Kama umeshindwa kusoma sura moja, na utangazia habari mbaya, na utangazia habari mbaya, maana mbinguni ni watu wa kujifunza kuanzia sasa mpaka maisha ya milele. Na hii ndiyo maana ya ushirika wa kanisa. Hii ndiyo maana ya kuwa na kanisa. Hii ndiyo maana ya kuwa washirika, kwamba kila mmoja atasaidiana na wenzake ili kujifunza neno la Bwana. Na hiki ndicho ambacho Agano Jipya linaeleza aina ya kufundisha, aina ya kufundisha kundi kama kanisa. Lakini habari mbaya ni hii: watu wengi leo wamekataa mafundisho ndani ya kanisa na wamekwenda kujilisha chakula cha kiroho wao wenyewe. Ndani ya kanisa hili, katika mtaa huu, katika kanisa la Tanzania, kanisa la kiulimwengu, watu wameacha kuwa wanafunzi kwa mwalimu ambaye ni Yesu Kristo, wamekwenda kujilisha chakula chao wenyewe. Kama kanisa tunahitaji kuwasaidia waumini wetu kukua na sio vinginevyo. Licha ya kwamba watu wameamua kujilisha chakula chao kupitia television, kupitia magazeti, kupitia vitabu mbalimbali vya hadithi, kupitia ngonjera na mashairi, kama kanisa tuna wajibu kuwasaidia ili watu hao warudi kuwa wanafunzi wa Yesu na sio vinginevyo. Hatari inapoingia ndani ya kanisa, tunahitaji tupate ushauri madhara ya mafundisho ya uongo ili yasilete udumavu na kuzuia ushirika. Viongozi wa kanisa, washiriki wa kanisa, tunapaswa kuambia washiriki wetu madhara ya mafundisho ya uongo, madhara ya mafundisho ya uongo, ili yasilete udumavu ndani ya kanisa hili. Hatupaswi kuwafanya waumini wengine kuwa wanafunzi kwa manufaa yetu wenyewe, bali tunapaswa tuwafanye waumini wote, kuwafanya wanafunzi wote, kuwafanya wanadamu wote kuwa wanafunzi wa Kristo. Ndio maana kazi yetu ni moja, ya kwamba tunapaswa kwenda duniani, kwenda ulimwenguni, kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Kazi yako, kazi yangu ni kwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi, kuwafundisha kuwa wanafunzi, kuwafundisha ili Yesu atakapokuja apate watu ambao wanapaswa kumfuata anaporudi mbinguni.
Amina.
Tunapaswa kuwafananisha Tunapaswa kuwafananisha kiongozi, tunapaswa kuwafananisha watu na Yesu. Tunapaswa, kanisa hili linapaswa, wachungaji wanapaswa, wazee wa makanisa wanapaswa, mshiriki mmoja mmoja anapaswa kumfananisha mtu mmoja kuwa kama Yesu.
Amen.
Ndio maana kanisa leo linakuja na sera ya kufanya idadi kuwa mara mbili ya washiriki wa sasa. Swali ni hili, wewe mshiriki ambaye unatimiza idadi, umefanya juhudi gani au umefanya juhudi kiasi gani kupata mtu ambaye anafanana na Yesu? Swala la kuwafanya watu kuwa wanafunzi ni swala la lazima, maana Biblia inasema mtakwenda duniani kuwafanya watu kuwa wanafunzi, sio ombi. Ukisoma Biblia yako vizuri katika lugha asilia utagundua ni command, ni lazima, it must do, ni lazima. Yani wewe mshiriki, ni lazima, ni lazima uweze kwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi ili waweze kumpenda Yesu pamoja na kumtii yeye. Lakini asili ya mwanadamu inahitaji vitu vipya badala. Asili ya mwanadamu inahitaji vitu vipya uweze kuviweka kwako au kwake au kwangu, ambavyo ni maagizo ya Kristo. Rafiki zangu, asubuhi ya leo Yesu anatoa wito, anasema ili tuweze kushinda lazima tuufanye ulimwengu huu, lazima tujifanye sisi wenyewe kuwa wanafunzi. Ninatambua wazi kabisa tuna washiriki wengi ambao tayari wao wameshaacha zoezi la kuwa wanafunzi. Wapo ambao wameridhika, wamesema mimi nimefika mwisho, ukweli ule ambao niliufahamu yatosha, sasa mimi najitegemea, najiweza, najimudu. Yesu anakuja na wito maalum, anasema mwanangu, kuwa mwanafunzi ili ukue siku kwa siku. Wangapi asubuhi ya leo wanasema Bwana, natamani kuwa mwanafunzi wako? Natamani unaweza ukasimama kama unatamani kuwa mwanafunzi wa Yesu ili uweze kushinda majaribu, uweze kutambua, uweze kujua namna ambavyo shetani anapokujia uwe na uwezo wa kumjibu shetani, wewe ondoka, maana hauna kazi kwangu. Walimu wa uongo wanapokuja, mnawaambia kwa upole, mwanangu, rafiki yangu, ndugu yangu, ujumbe huu si sahihi, natamani nikupatie habari njema. Bwana wa mbinguni awabariki. Bwana wa mbinguni awatie nguvu. Bwana wa mbinguni azidi kuwalinda na kuwapatia maarifa ili kazi ambayo ameiweka ndani yenu iweze kutimia. Mchungaji Musa, tafadhali njoo waweke watu hawa mikononi mwa Bwana. Hili ndio kanisa katika mtaa wetu wa Katete. Bwana aweze kuwatumia ili waweze kuilinda imani ya Yesu, waende kuwafanya wengine kwa wanafunzi, ili kazi yake ambayo ametupatia iweze kutimia. Pastor, karibu.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa asubuhi ya leo. Asante maana umetufundisha Bwana, kila aliyesikia neno lako Yesu kamfanye kuwa imara wa imani yake, na hivyo akaweze kukutegemea wewe. Bwana, yapo mafundisho mengi yalikuwepo tangia hapo mwanzo. Yesu, hao watakatifu wako kila anaposikia fundisho la uongo akasimame imara akikutegemea wewe, na hivyo pia Yesu akakutetea wewe katika imani yake. Na katika maisha yetu ya kiroho, Yesu tufanye kuwa wanafunzi wako, maana wengi tumerizika tukukaa, tunakuja kusikiliza mafundisho, hatusomi Biblia.
Amen.
Ndiyo maana linapokuja wimbi, Bwana, tunashindwa kustahimili. Tusaidie kila mmoja aweze kusimama imara katika imani yake. Ndiyo ombi letu Bwana Yesu, tusaidie. Mafundisho ya uongo yametambaa ulimwengu, na hivyo naamini ya kwamba Yesu, hata mtaa huu wapo pia wale waliobatizwa, Yesu wafanye kuwa wanafunzi wako. Yesu aliyesikia ujumbe huu, Yesu akasimame akutegemee.
No.
Tubariki sasa neno lako linapoendelea kusikika. Fungua bongo zetu, neno lako likae mioyoni mwetu. Asante maana umetubariki. Asante maana utasema nasi, katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Master Guide wapo?